Nataka mtu mchapakazi mwenye ataokoa vijana hawa wawache kukosa vibarua, wapate msaada, wapate njia ambayo itakuinua. Nikitoka hapo, nimerudi kwa viongozi wote ambao ulio katika nchi ya Kenya. Tangu mwanzo ya opposition kuingia katika Kenya, tumekuwa na marumbano usiku na mchana, na tukaona kwamba sasa ni heri tuwe na upinzani ili kukosoa serikali. Ikienda vibaya inawakosoa, ikifanya vizuri wanawapongeza. Na imefika mahali chama ambayo kilikuwa cha nguvu cha kutetea haki ya mwanadamu, haki ya mwananchi, imeingia katika serikali, na tukaona kwamba sasa mwananchi hatapata mtetezi, maana tulikuwa na ODM, chama ambayo tulijivunia kilikuwa na nguvu kutetea mwananchi. Kama ni kwa barabara tunaenda, kama ni mgomo tunaenda, lakini saa hii sasa tumeingia kwa serikali. Ningeomba hivi, opposition ambao itaanza kuendelea, muwe na msimamo kama ya baba marehemu Raila Amolo Odinga. Yeye alikuwa na msimamo kamili ya kutetea haki ya mwananchi. Jana nimeona jana General Secretary wa ODM ndugu Sifuna ametemwa nje. Wacha niwaambie ukweli ya kwamba ndugu wetu Sifuna, usitetemeke. Sasa hiyo ni nguvu amekuongezea, maana wewe umesimama msimamo ya baba alisema kwamba 2027 ODM lazima isimamishe mtu wao. Ningeomba sasa Sifuna uungane wekina Babu Owino, wekina Orengo, wekina Malala, wekina Wamalwa na wekina wote ambao wametemwa nje. Tengenezeni George Natembeya upande wa Western. George Natembeya, tunakulilia uwe macho ya Western. Simameni muungane pamoja, muwe na chama cha upinzani chenye kitakuwa nchi yetu ya Kenya. Maana wakati huu ni wakati ambao sasa kuona mbele, ni wakati wa kupigana mieleka ya haki, maana tutakubali mwananchi ateseke, mwananchi akose, vijana wakose kazi, shule ambao pesa zao zimeporwa, hospitali zimeporwa, viwanda vimefunga, kwa sababu ya kwamba ukitaka usaidiwe lazima uje kwa serikali. Ni nani atakayetetea mwananchi wa kawaida? Hakuna nchi ambao haina mpinzani. Lazima tena mpinzani wa kukosoa na kunyorosa na kurekebisha. Bila mpinzani serikali itajua makosa yao. Ninaomba tafadhali, mpinzani simameni imara. Na wewe ndugu wetu, vile umetemwa nje, hiyo ni nguvu umepewa, usirekee, shika mwendo uende mbele. Western tulikuwa na viongozi ambao walipigania uongozi wao, lakini waliachia kwa barabara. Tulikuwa na ndugu wetu ambao alikufa kama ametoka ng'ambo, mzee mnamjua, Wamalwa akajitoa akakufia kwa barabara. Kwa nini tusifuate ile njia ya wale wazee walituachia? Alafu mwingine atuambia kwamba Western hamjatosha uongozi. Hau? Nani alikudanganya? Wewe ulikula na nyumba yako ulishiba, wacha vijana wafanye kazi yao. Hata vijana wako tayari kuchukua usukani ya uongozi. Nyinyi vijana, namuomba tu moyo ya upendo, chukueni kura, chukueni vitambulisho ili uongozi mchukue, mtuelekeze kama wazee. Miaka yetu ilipita, miaka yetu sisi wazee tumepita. Sasa ni nyakati wenu kusimama na kusema enough is enough. Wazee wametutanganya, wamepora, wamejitenga, tumepewa hati ya uongo yenye haina maana. Pesa mbaya Nyota hii, hizi pesa ni njia ya kutafuta kura, vitambulisho vyenu nyinyi vijana. Ni vitambulisho vinatafutwa, lakini hola wako. Kama raia watakataa, ni wewe useme kura yako, utatuambia mahali umetoa. Ninyi IEBC, msijaribu kuleta plan nyingine, mtaleta hatari katika nchi yetu ya Kenya. Wacha tuwe na amani na upendo, tuwa wananchi wenyewe wachague kiongozi ambao wamemkubali, sio kwamba nipite mlango nyuma. Sasa kama vile vyakula mara imepanda, vyakula vimepanda na uchumi wetu wa Kenya umezoroteka.
Hauonekani mara ambazo zimeelekea, lakini pesa ziko mingi za kununua wabunge, kununua vijana, kununua wamama. Ukienda sokoni mnaambiwa uongo, mama anapeperusha maleso juu kwa sababu amefurahi, lakini hiyo pesa hata mtoto ambaye ako ndani ya tumbo yako atakuja kulipa hiyo loan. Sasa hii Kenya tumekuwa loan kubwa sana, ni hiyo pesa hazionekani mara zinaenda. Afadhali hiyo loan ingekuja wafungue viwanda ambavyo vimelala, vijana wapate kazi. Afadhali hiyo pesa ingekuja mahospitali iwe na madawa. Afadhali hiyo pesa ingekuja shule, walimu wapate mishahara yao, watoto wapate lishe bora. Hiyo pesa ningejua kwamba tunalipa kwa haki, lakini pesa ambayo inasaidia wawili wawili watatu, hiyo pesa haikusaidii. Umewekwa kamba kwa shingo, inakunyonga ukiona ana macho. Na sisi wazee tunasema kwamba swara ikishazeeka, swara ikishazeeka inarudi kunyonya kwa mtoto wake. Sasa sisi wazee tunatarajia nyinyi vijana, sasa tunyonye kwenu, chukueni usukani, mtuelekeze, msimamizi nchi yetu ya Kenya, Kenya iende mbele. Asante sana. Nikimaliza ndugu yetu Korir, ninakulilia, ninakulilia, njoo hapa uongee na vijana, uokoe constituency yetu ya Nakuru West. Tusimame na wewe, tuko tayari. Asanteni sana.